Nilitayarisha hotuba yangu kwa Kiingereza kwa sababu niliambiwa mkutano huu una wengi wa nje na tutasikilizwa kwa mitandao. Nitajitahidi kuisema kwa Kiswahili na Kiingereza nitachanganya. Kwa hiyo kwanza niungane na wengine kumshukuru Mungu kutukutanisha katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha. Na kwa kuwa huu ni mkutano wangu wa kwanza kukutana na taasisi za fedha kwenye mkutano wa aina hii nikiwa kwenye kiti cha urais, kwa hiyo hii itakuwa wanaita maiden speech kwenye taasisi hizi, lakini nadhani haitakuwa ya mwisho, tutaendelea kukutana. Lakini pia niseme nimeridhishwa kujua kwamba ndani ya miaka 60 ya uhuru Benki Kuu ya Tanzania imefanya mikutano 20 ya aina hii ikiwa na kauli mbiu mbalimbali, lakini zote zikilenga kuona vipi sekta ya fedha inaweza kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, lakini pia kupambana na changamoto zinazotokea kwa nyakati hizo. Na wakati nchi yetu ikitimiza miaka 60 ya uhuru wake, mambo makubwa tumeweza kupata au mafanikio makubwa tumeweza kupata. Na naomba niyataje machache kutokana na muda, lakini la kwanza, nchi yetu ni kati ya nchi 10 za Afrika uchumi wao unaokuwa kwa kasi. Lakini pia tumeweza kuwa na utulivu wa mfumuko wa bei na utulivu wa thamani ya pesa yetu ikilinganishwa na fedha za nchi nyingine. Lakini la pili, tumeona pia maendeleo kwenye au viashiria vya maendeleo kwenye maendeleo ya mtu. Kwa mfano, tumeweza kupunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 28.6 mwaka 2015 hadi 26.2 mwaka jana 2020. Hii ni hatua kubwa. Lakini pia kwenye kiwango cha Human Index tumepungua kutoka 0.37, tumepanda kutoka 0.37 mwaka 90 na tumefikia 0.52 mwaka 2018. Lakini tumeweza kuongeza uhai wa mtu kutoka miaka 50 tulikuwa tukiambiwa miaka ile hadi miaka 66 sasa. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye 60 60 bado tuna tamaa ya kusonga mbele, na pengine kwa uwezo wa Mungu tukapata mengi zaidi, kwa sababu hali ya maisha yanazidi kuwa bora zaidi kila kukicha. Lakini kubwa zaidi, tumeweza kuingia kwenye uchumi wa kati mwaka jana Julai 2020, na tutaendelea kuhakikisha kwamba sera zetu tunazozitekeleza zinakwenda kukuza zaidi uchumi wetu ili tusirudi kile kiwango ambacho tumefikia. Lakini pia mipango yetu ya miaka 5 na yenyewe inaandaliwa katika mifumo hiyo, kwamba uchumi wetu uende mbele na kwamba tusiwe na nafasi, changamoto zote zinazotukabili tuweze kuzifanyia kazi ili zisiturudishe nyuma. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, mkutano huu umekuja wakati ambapo nchi za ulimwengu zinapambana kujitoa kwenye janga lililotupata la COVID-19, na mkutano huu unafanyika wakati ambapo sekta za fedha ulimwenguni kote zinapambana au zinakumbana na kasi ya digitalization. Hiyo haina Kiswahili chake, kasi ya digitalization. Kwa hiyo nimefurahishwa na kuona kwamba mada hizi zitazungumzwa hapa.
Kwenye uchumi huu, kwenye mkutano huu, lakini pia kuona kwamba waliposimamishwa resource persons, nimeona sura ambazo ziko very knowledgeable, lakini pia experienced kwenye kazi zao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayajadili haya kwa undani wake na tuone jinsi tutakavyoweza kuyafanyia kazi na kufanya yanayotoka hapa tuyatumie kwenye sera zetu, sheria zetu na mipango yetu ili tuweze zaidi kukuza uchumi wetu, lakini hasa masuala ya financial inclusion kwa watu wote ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu wote tunajua kwamba janga la ukimwi, samahani, janga la COVID-19 ni janga la kiafya na kwamba athari zake ni kubwa sana, zimetandaa katika kila sekta, na tumeweza kushuhudia athari kubwa za kiuchumi zikitokea duniani. Na kwa hapa kwetu tumejitahidi kupambana na athari hizo na tumejitahidi kuzuia athari zisitupate kwa wingi na tusiingie kwenye mdororo mkubwa wa kiuchumi. Lakini hata hivyo, kama mnavyojua, uchumi wetu ulishuka mpaka kufikia asilimia 4.8 kutoka 6.8 karibu 7 mwaka 2019, 18 19, lakini tulivyoingia 19 20, 20 21 janga likatupata tukavutwa chini. Sasa kuna sekta ambazo kama nilivyosema zimeathirika, lakini sekta ya utalii tuliathirika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mkutano huu utakwenda kuzungumzia hayo pia na kupata nafasi kubwa ya kuyazungumza kwa upana wake, ili mje na mapendekezo madhubuti tutakayoweza kuyatumia katika kufanya recovery ya haraka ya uchumi wetu na kuweza pia kuongeza uwezo wa kuondosha au kupunguza umaskini kwa haraka ndani ya nchi yetu. Lakini pamoja na hayo, niombe tu kwamba mkutano huu uje na njia ambazo zitatusaidia kufaidika na technology ambazo sasa hivi duniani zinatumika, au technology advancement in business while minimizing the risk involved. Kwa ni imani yangu kwamba mtashughulikia hayo pia, mtakuja na mapendekezo yanayohusu hayo pia. Lakini wakati mnazungumza hayo, niwakumbushe tu kwamba nilitaja kwa ufupi kwamba tulijitahidi kuzuia athari za COVID-19 zisikumbe sana nchi yetu, lakini juu ya hivyo tulipata mdororo wa uchumi kidogo, lakini Tanzania tulichukua njia yetu wenyewe, hatukuenda kama wengine walivyofanya, kama wote mnavyojua. Sisi hatukuingia kwenye ma lockdown yale, tuliachia wananchi waendelee kuzalisha, wafanye kazi zao, lakini tulijitahidi kupunguza mikusanyiko na kufunga mashule, lakini vile vile tulijitahidi kufanya social distancing maeneo ya watu. Lakini tukijua kwamba janga hili lina uwezo mkubwa wa kusambaa kutoka nje kuja ndani ya mipaka yetu na ndani ya mipaka yetu wenyewe, tulijitahidi pia kuchukua hatua za kuzuia usambaaji wa janga hili, lakini kubwa zaidi tuliamua kuchanja watu wetu, uchanjaji ambao bado unaendelea ili kulinda maisha ya watu wetu. Hatua nyingine tulizochukua ni zile za fiscal and monetary policies ambazo gavana wa Benki Kuu amezieleza vizuri sana. Lakini pamoja na hatua alizozieleza, kama alivyosema pia waziri na gavana, tumehangaika kwenye taasisi za kifedha za kimataifa kuomba msamaha wa madeni au kurefushwa kwa madeni ili tulipe polepole na ikiwezekana watusamehe. Lakini pia tuliomba kupata fedha zitakazotutoa Kwenye athari ya Uviko 19, fedha ambazo tulipata na kwa kiasi kikubwa zimetusogeza mbele. Sasa serikali bado tunaendelea kuzungumza na taasisi hizo za kimataifa, lakini pia taasisi tutakazo kuzungumza nazo humu ndani ili kuweza kupata fedha zaidi za kuweza kulipia madeni yetu, lakini pia kubalance bajeti yetu. Ndugu zangu washiriki, eneo jingine ambalo mtalizungumza hapa ni wajibu wa digitalization katika kukuza uchumi na maendeleo endelevu, ambapo kwa sisi Tanzania tayari tuna sera au mazingira mazuri tu ya kisheria na ya kiudhibiti ambayo yanaruhusu kuwa na hizo innovations za digital transformation kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu haiachwi nyuma katika eneo hilo. Tumepata mafanikio pia katika eneo hili, hasa kwenye sekta ya fedha ambazo transaction nyingi sasa zinafanyika kupitia mifumo hiyo ya kifedha. Lakini pia kwa Tanzania tumeweza pia kuanzisha mifumo kadhaa ndani ya serikali. Tunakumbana na changamoto, tunarekebisha, tunatengeneza, lakini tumefanikiwa kutengeneza mifumo mingi kwa kutumia digitalization. Kwa mfano, tuna mfumo wa GEPG, tuna mfumo wa e-office, tuna mfumo wa GMS, tuna mfumo wa e-vibali, Traveling Permit System, tuna mfumo wa Hospital Management Information System, tuna mfumo wa TANEPS na data center vile vile. Lakini kwa kuangalia tunakokwenda, kuangalia mbele, serikali pia inamalizia sasa sera na mkakati wa kukuza uchumi kidigitali, lakini pia kuongeza uwezo mkubwa au kuongeza nguvu kwenye mambo ya utafiti na mambo ya ubunifu, research and innovation, lakini pia kuendelea kuwekeza kwenye rasilimali watu. Ni imani yetu kwamba kupitia mfumo au mpango wa economic growth through digitalization and digital currencies tutaweza kupata uwezo mkubwa wa kuweza nasi kuingia kwenye dunia inavyokwenda kwenye mfumo huu na kuweza kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo nategemea pia kwamba mkutano huu na wenyewe utalizungumza hili kwa mapana yake na tuambiwe sasa pros and cons, kipi tuingie, kipi tuache, vipi tuende ili uchumi uende vizuri. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, nimebaini pia kwamba ukuaji wa private sector na wenyewe kidogo hauko vizuri, na hasa kutokana na kwamba mikopo haiendi sana kwa private sector kama alivyosema gavana hapa. Lakini mwaka huu mwezi wa Juni, wakati nilikuwa nafungua jengo la tawi la Benki Kuu pale Mwanza, niligusia swala la interest rate na kuwataka Benki Kuu wapunguze riba ili sekta binafsi ziweze sasa kukopa na kuweza kufanya shughuli za maendeleo. Lakini leo nafurahishwa na kauli niliyoisikia hapa kwamba Benki Kuu tayari walishafanya hiyo kazi na wameonesha njia, na kwa maana hiyo tumemsikia mwenyekiti wa mabenki Tanzania kwamba na mabenki nayo tayari yameshaingia kwenye huo mfumo, na karibuni hivi tutasikia mkitangaza jinsi mnavyoshusha riba ili private sector iweze kukopa na wote tuendelee na maendeleo ya nchi yetu. Lakini niombe pia wote wale ambao tayari na wale ambao bado, twende tukafanye hiyo kazi ili maendeleo yaje kwa haraka zaidi. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, I've been curious about the performance of the government securities market. The summary of auction results reveals that substantial and increasing oversubscription In risk-free governmental security, there is a substantial increase ya subscription kwenye risk-free government securities, and I'm duly informed that the major players are financial institutions. Indeed, there is nothing wrong with the financial institutions participating in financing of the government budget, but the oversubscription is a signal that financial institutions do have significant liquidity, and Governor said it here earlier. This liquidity can also be directed to lend to the private sector. However, this is not happening as desired. As a result, the level of credit to the private sector in Tanzania continues to be low, with an annual growth of 4.3%. So this is not a healthy situation, and I would request the financial institutions to lend more to the private sector. Distinguished guests, ladies and gentlemen, finance and investment needs have grown further as COVID-19 not only reversed years of progress on the Sustainable Development Goals, but also revealed the critical infrastructural gap. For example, in healthcare and digital connectivity, the bulk of required investment will need to be long-term. In addition, without a long-term perspective, specific risks such as climate risk will not be priced into decision-making. So this all have to be looked into. Public resources remain to be significant, especially for certain uses, and there remain considerable scope to accelerate their mobilization. At the same time, it is essential to unlock opportunities for the private sector to invest in sustainable development and to better align investment and business operations with the SDGs. However, the levels of productive investment from the private sector, and especially long-term investment, have not been sufficiently channeled to areas most essential for sustainable development, such as infrastructure, green economy, and small and medium enterprises. So the magnitude of finance and investment required to implement the 2030 Agenda for Sustainable Development is significant, and this has to be delivered by the financial institutions, whether domestically or internationally. But we'd be happy if we could get this money domestically. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the government efforts I have alluded to cannot address all the challenges of the private sector, particularly on the provision of capital, if the lenders do not cooperate and complement government efforts. I therefore urge the domestic and international financial institutions to reconsider the lending practices and increase resources to the private sector. The theme of this conference is the Tanzanian economy, recovery from COVID-19 pandemic and beyond. I wish to request this gathering to extensively deliberate on the topics of the conference by taking into account the policy direction of the government in facilitating high inclusive and sustainable growth. I also expect you to provide alternative policy options and strategies for the government and private sector to jointly contribute to our development agenda with zeal. Distinguished guests, ladies and gentlemen, ninapomalizia, I assure you of my government's commitment to continue with the creation of conducive business environment. And so, it is my hope It is my hope that the deliberations of this conference will provide new solutions to be imparted in addressing the challenges facing our economy and will propose the way forward beyond COVID-19 pandemic. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sasa hivi nina furaha na heshima kubwa kutangaza kwamba mkutano wa 20 wa taasisi za fedha sasa umefunguliwa rasmi.
Makofi mengi sana, makofi mengi.
Nawashukuru kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania na Mungu atuondoshee janga hili la COVID-19.
Amen.
Asante sana.
Naomba tuongeze makofi tena mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.